Kama kawa
Yeah.
Kuna beat fulani kwa zimepigwa hapa, tukawa tunajiuliza mbona kama kuna touch za Bugalee hivi, unajua zile.
Yeah.
So unafanyaga mbali na ofisi yako au unaingiaga sehemu kufanya kazi tu au ni ajini yake?
Ngoma ya nani?
Ni ya Trude?
Getu.
Getu. Hebu msikilizishe kwanza afu tuone kwamba yeah, kweli. Okay, by the way, wakati huo Risco anatafuta hiyo ngoma.
Yeah.
Kwa nini unajiita Bugalee? Bugalee ni nini?
Bugalee ni jina ambalo kwanza limetoka kama kwenye movie afu linahusiana na reality ya maisha, kwa sababu back in the days kabla sijawa mnene sana, mimi nilikuwa ni mtu wa sarakasi sana zamani.
Ulikuwa unaruka sarakasi?
So sana sana, yani watoto wenzangu ambao wamecheza na mimi wananijua.
Oh yeah.
Yani kwenye sarakasi zikianza mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza au wa pili. Kwa hiyo nilikuwa naangalia sana movie za Kichina zile za kina Jet Li, kina Bruce Lee, akina nani, kwa machizi wakasema mwanangu, kwa jinsi unavyopeperuka namna hiyo, afu kipindi kile unakumbuka yale masuruali makubwa yalikuwa yanaitwa bugi yale, those days, masuruali fulani chini anakuwa anaachia afu juu kama yanabana kidogo.
Oh yeah.
Kiza katalogi zamani ilikuwa ndio hiyo, si unajua?
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natinga ile afu napepea kinyama. Kwa hiyo machizi wakasema tukicombine hii suruali zako unazovaa kila siku na hii kurukaruka juu na kina Jet Li ile tukitoa zile Jet Blue sijui nini, hii tukiacha Lee na hii misuruali yote itakuwa inaitwa Bugalee. Mwanangu mmoja nimesoma naye.
Okay, so kwa ni mchizi.
Nilikutana naye mpaka advance yeye namkubali sana yule mchizi kwa sababu aliona kitu fulani wakati tunasoma kipindi kile.
Okay.
Yule mchizi ndo alinipa hiyo jina, anaitwa Mwamini kama sikosei, something like that.
Muamini.
Mwamini huyo mchizi tumekuja kusoma naye advance pia, akaniambia mwanangu, hilo jina nilikupa mimi, jina fulani zuri. Kwa hiyo tangia form 2 watu nilisoma nao mpaka leo the same name.
Okay.
Okay, kwa tunaona umetengeneza hit song nyingi sana.
Yeah.
Unajua zile. Vipi heshima ya Bugalee? Unapata ile heshima kwamba mimi ni Bugalee na kile ambacho nakifanya au ni kawaida kawaida tu?
Yeah. Heshima tunapata, heshima tunapata. Simuona hata kama hivi wanangu mnanifahamu na nini, ndio kama tunaonana kwa sura for the first time, lakini jina mnalijua.
Yes. Yeah.
Okay.
Heshima inakuja, lakini tatizo la bongo kama ilivyo tangu zamani, maproducer wengi hawanaga hela.
Oh yeah. Oh yeah.
Unajua, sijui unajua hiyo.
Yeah.
Maproducer wengi hawanaga hela. Hawanaga hela kwa sababu wanakuwa wanaleta urafiki sana na wasanii. Yaani unakuta yule msanii kama Warawara, mimi anifuata, ndio Warawara kaniona nini? Sio aliniona, asingenifuata nisingekuwa na talent.
Oh yeah?
Ingekuwa ni useless, au sio?
Yeah.
Kwa alivyoniona mimi akakombani ile talent na uwezo wake yeye, akaona huyu jamaa tunaweza kufanya naye kazi, tukapiga hela naye akatoka somewhere akaenda somewhere.
Unataka uniambie hao maproducer ambao sasa hivi labda wanaimba, wanaamua kufanya nao ngoma. It means kwamba wanaona kwenye produce kulipi wanaamua kufanya wao ngoma.
Wako wengi sana kina Malik Beli, Techno mbona anaimba.
Yeah.
Hao ni maproducer ujue, tena maproducer wakali.
Sawa, tukirudi kibongo bongo sasa.
Sasa kibongo bongo kuna ile mentality ya ushamba sijui na kutoelewa na kutofuatilia. Yeah, ila passion yangu ni muziki.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Sawa, ushaye kujichukia kwamba hiyo da sitaki kwa Bugalee yani.
Hajatokea mtu mwenye type kama yangu
Oh yeah.
Hey.
ukoo mzima. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa naonekana kituko mara ya kwanza kwamba huyu mtoto ni amepagawa au amerogwa au nini.
Bwana.
Lakini mzazi wako anapokuona kwenye TV ambayo yeye hajawahi kutokea, anapokuona una rundo la waandishi wa habari au una watu fulani ambao yeye huwa anawaona kwenye TV au kwenye nini, kwenye magazeti, anakuona na mtoto wake upo, anasema da, huyu mtoto sijui tulimzaje, yuko tofauti. Unajua ile. Yeah.
Tumeona umefanya ngoma na Tami.
Yeah, Tami the baddest.
Na ukimwangalia Tami si mtoto, sio mtoto wa mchezo mchezo.
Mashallah.
Vipi urahisi wa kufanya kazi na Tami?
Nilikuwa simfahamu, nimemfahamu Tami kupitia Lodais.
Oh yeah.
Yeah, Lodais ndo aliniambia huyu anaitwa Tami the baddest, anafanya vizuri, hebu msikize Buga, anakukubali sana, anataka kufanya kazi na wewe. Nimsikiza, akaniambia ujue mimi sasa hivi sina management, sina nini, ila napenda muziki. Kwa hiyo mimi nimeona ni kijana mwenzangu, through you tunaweza tukafanya kitu fulani positive. Mimi nilimuelewa kwa sababu ni mtu ambaye niona anajituma na anaweza, na mimi napenda wanawake waweze kupata ile first priority sawa sawa na wanaume. Sio kila siku wanaume tu. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitakusaidia. Kwa hiyo tukapiga naye kazi, kazi ya kwanza ilikuwa inaitwa Mtoto wa Kike, akaja akashoot video na Jose.
Mtoto wa kike. Oh yeah.
Tukaitambulisha kwenye vituo mbalimbali vya redio.
Okay.
Tukaja nikamtafutia collab pia na Jmo Chapa.
Oh yeah. Chapa, yeah.
Akafanya Chapa. Ya, Tukaitambulisha pia, nadhani na video imetoka pia.
Yeah.
Yeah.
Tuna tuzo tatu. Tunakupatia wewe sasa hivi.
Yeah.
Nataka unipatie umpatie mmoja mmoja.
Yeah.
Maproducer watatu, tuna tuzo tatu.
Yeah.
Ya kwanza inaenda kwa nani?
Yani kwenye lipi?
Kwenye kuproduce, yani kwamba watu ambao unawakubali kuacha wewe mwenyewe.
Legendary maproducer kina P-Funk, Master J, wote walionitangulia na waheshimu, na mimi sio mkali kuliko wao. Mimi ni producer pia, nimetokea na pia ni artist. Usije ukaniambia eti mimi mkali kuliko na real. Sitakukubali. Ni mchizi ambaye na mimi nimetokea na tachi zangu, naye anafanya vitu vyake, au sio? Kwa hiyo mimi naheshimu maproducer wa zamani, ninasikika kwa sasa hivi kwa sababu niko kwenye generation ya sasa hivi. Waliokuwa kwenye generation iliyopita walifanya mambo yao, na mimi nimekuja kwenye generation ya sasa hivi, ni wanasema new school, au sio? Na mimi nafanya mambo yangu.
Eh bwana, endelea kusikiliza Vibe Weekend kama kawa bwana, nipo na Bugalee, nitaka niseme Rufa.
Yeah.
Tupo na Bugalee in the building kama kawa, story kibao au vipi?
Yeah.
Yes.
Sema acha mimi nikalipe bili kwanza.
Okay.
Tukishalipa bili, tutaisikiliza ngoma ya Bugalee pamoja na Belle 9 au vipi?
Yeah.
Unanimaliza, right?
Yeah, man.
Alafu tutazungumzia vitu vingi kuhusiana na huko ambapo yeye anafanya muziki, anaimba pamoja na kurap, unajua zile.
Yeah.
Okay.
Unajua huo ni uwezo mkubwa, ila japokuwa nimemwambia
Sana.
Na mixing na mastering pia.
bana.
Yeah, professional kabisa.
Kila kitu.
Yeah.
So tulikuwa tunazungumzia ngoma yako ya Wanimaliza.
Yeah, Wanimaliza na Belle 9.
Yeah, na Belle 9.
Yeah.
Kwa nini Wanimaliza?
Wanimaliza ni kitu ambacho nimejaribu kumwambia yule mwanamke ambaye alikuwa ananikubali tangia sifahamiki na mtu yoyote, yani alikuwa anaamini ninachokifanya, akiamini kwamba day watu watajua, majority itajua ninachokifanya. Kwa hiyo nikamwambia nakumbuka ushanipenda kabla sijawa maarufu, ninachokifanya na ukakubali before yani watu hawajanijua, kwa sababu wanawake wengi, utajiri wa kwanza wa msanii wa bongo hapa ni mademu.
Bugalee. Eminem alimchukua 50 Cent, akamchukua na Dr. Dre.
Yeah.
Akawacombine wakafanya kitu.
Yeah.
Wewe na wale watu unaelewa kabisa ni watu ambao wana beef.
Yeah.
Akawacombine wakafanya kitu kizuri.
Yeah. Yeah.
Wewe kama producer una mpango wa kuchukua watu ambao wako tayari kwenye na kufanya nao kazi, ama ulishakutana na hiyo kitu?
Wewe ungependa mimi nimchukue nani na nani, labda nijaribu?
Kwa mimi ungetusaidia kidogo kwa Diamond na Alikiba.
I can't. Diamond na Alikiba unawajua ego zao. Unajua kuna kitu kinaitwa ego.
Yes. Ego.
Ego ni kitu kibaya sana kwenye maisha. Ego. Kwa hiyo mimi siwezi kupoteza muda wangu kwa sababu wanaweza kujifanya huyu yuko busy, huyu yuko busy. Naamini kama watu wangekuwa wanataka hivyo, Mkubwa Fella nilimsikia wakati hapo anamtambulisha Mbosso akisema kabla hajafa angependa kuona collab ya Diamond Platnumz na
Yes.
Na Alikiba.
Alikiba. Muziki wa kibongo umetawaliwa na umbea na nini, timu hii, timu hii. Kwa hiyo mimi siwezi kupoteza muda wangu na Alikiba. Hilo swala angelifanya Lizer Classic tuone kama angefanikiwa.
Unafikiri?
Ni kiukweli ni kwamba ilitakiwa wale washikaji wasapotiane na watoe wasanii. Mimi Diamond nampongeza sana kwa sababu ametoa watu ambao walikuwa hawana ramani.
Bugalee, una produce sio?
Yeah. Yeah.
Unaimba, una rap sio?
Yeah. Naimba na rap, yeah, na nafanya muziki tofauti tofauti mimi.
Unaimba na rap, sawa. Mbali na hivyo vitu, kitu gani kingine ambacho kinakuweka mjini kama Bugalee?
Mimi hapa ni msomi, nimesoma Bachelor of Science in Informatics.
Okay.
Yeah, mimi ni mtaalamu wa networking.
Oh yeah. Unajua zile.
Okay.
Unajua huo ni uwezo mkubwa, ila japokuwa nimemwambia
Sana.
Na mixing na mastering pia.
bana.
Yeah, professional kabisa.
Kila kitu.
Yeah.
So, Kabuta, tusikilize kwanza ngoma au tulipe bili?
Twenzetu.
Dreams. Bugalee.
Nikiwa town, nikiwa home, na kuwaza we bebe. Nikiwa town, nikiwa home, na kuwaza we bebe. Bebe bebe wanimaliza. Bebe bebe wanimaliza.